Kwa mijadala ya siasa inayomulika na kutoa mwanga wa mahala taifa la Tanzania, Afrika na dunia nzima linapoelekea. Usikose kuangalia kipindi cha Kurunzi kila siku Alhamisi kuanzia saa 2:30 hadi saa 3:30 usiku. Hapa hapa Mlimani TV, elimu kwanza.
Naam, karibu mtazamaji wetu wa Mlimani TV, pia msikilizaji wa Radio Mlimani 106.5. Hii ni Alhamisi nyingine tena tunakutana kwenye Kurunzi ambao tunaungana kati ya TV na radio. Kwenye Kurunzi leo tukielekea safari ile ya tarehe 8 Machi kwenye kilele cha siku ya wanawake duniani. Leo kwenye Kurunzi hapa tunakutana na wenyewe wahusika wa hiyo siku ambayo wana mambo kadha wa kadha ambayo tutazungumza ambayo yanaleta taswira ya mafanikio ya mwanamke, ambayo hususan mada yetu ya leo tukizungumza mwanamke anatakiwa kujiamini ili afikie malengo yake. Kuvunja ile dhana ya kusema mwanamke akiwezeshwa anaweza. Lakini mimi naamini na timu nzima ya Kurunzi tumefanya utafiti, mwanamke akijiamini tu anaweza kufikia malengo yake kama yale ambayo mwanaume anaamini anaweza akayafikia. Nchi hii kuna majina makubwa ya wanawake ambayo yamefanya mambo makubwa kwenye nchi hii. Ukigusa utasikia jina la Bibi Titi Mohamed. Ukigusa utasikia kuna Mama Anna Abdalla. Ukienda mbele kuna Mheshimiwa Asha Rose Migiro. Sasa hivi mabinti wengi wanaguswa na wanasema wanakuwa inspired na makamu wa rais Mama Samia Suluhu Hassan, lakini wako wanawake wengi sana ambao wamefanya vitu vingi sana kwenye nchi hii ambavyo vimesemwa na vingine havijasemwa. Sasa sisi sehemu yetu ni kuweza kukuhabarisha na ili kuwahamasisha wasichana wengine, wanawake wengine na wao waweze kufikia malengo yao kwa kitu kidogo tu au ni kitu kikubwa kwenye maisha, kujiamini. Kuliko kusema mama anatakiwa awezeshwe, binti anatakiwa awezeshwe. Kuna watu ambao wamefanya vitu vikubwa sana kwa kujiamini tu. Katika hilo leo niko na balozi. Baadaye tutakuja kuambiwa ubalozi unaishia wapi, na Balozi Liberata Mulamula, lakini pia niko na mwenzangu Edna Lameck.
Naam.
Edna, tuko naye leo anacheza sehemu mbili. Leo nimeona nisiwe peke yangu kwa sababu hili swala ni kubwa kidogo. Edna atacheza kama msaidizi mwenzangu, mtangazaji msaidizi mwenzangu, na vile vile binti ambaye anawakilisha mabinti wengi ambao wako huko wanatutazama na kutusikiliza, ambao wanataka kutimiza ndoto zao. Na yeye atakuwa sehemu ya uwakilishi ya mabinti wengine, wanawake wengine, wadada wengine, wasichana wengine. Na wewe uliyekuwepo nyumbani unaweza kuungana na sisi moja kwa moja kwa kupiga simu kupitia namba 0736 060 706. Namba hiyo moja kwa moja utapiga simu au utaongea na wewe, utauliza swali, utatoa maoni yako, au unaweza ukatuma ujumbe mfupi au wanasema arafa. Tutaisoma moja kwa moja, itakuwa sehemu ya mchango wako tuweze kushirikishana mazuri ya ambayo yanaweza kumfanikishia binti mafanikio, likiwa lengo haswa kujiamini. Karibu studio zetu za Mlimani TV pamoja na Mlimani Radio ambazo ziko chini ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Na wewe ni alumni mama?
Alumni kabisa.
Kabisa kabisa. Karibu nyumbani.
Asante sana. Kwa hiyo ndio maana nasema mimi napenda kuwashukuru.
Naam.
Nawashukuru kwa kazi nzuri na hasa ambao sisi tumepitia Mlimani, hatukutegemea kwamba siku moja kama kutakuwa na Mlimani TV.
Naam.
Utarudi kwenye kipindi cha TV kwenye chuo chako cha asili.
Kwa kweli. Kwa hiyo mimi napenda niwapongeze hivyo. Lakini pia umeniuliza mimi ni nani?
Na kabla hujatujibu hilo, kwa kumbukumbu zako ni mwaka gani umemaliza elimu yako katika Chuo Kikuu cha Mlimani?
Unajua mtu akiniuliza nimemaliza lini, huwa naogopa, nasema sasa watajua umri wangu.
Watarudisha hesabu nyuma.
Utapiga hesabu.
Wapiga hesabu. Maana kuna watu unajua nani katika hizi jamii forum, kuna wakati nilipoteuliwa wakasema, huyu mama bado hayupo. Huyu si kama nani? Umri wake kama wa Makinda. Sasa mimi nimaliza mwaka 80.
Kwa hiyo Marco umestuka maana ndio naambia kwa kweli ni miaka mingi
Wewe ni alumni kweli kweli.
Miaka 80.
tangu nimemaliza chuoni, lakini uzuri wake tangu nimeondoka chuoni sijawahi kuachana na chuo.
Sawa sawa.
Sahihi.
Kwa hiyo wanaendelea nao kwa namna moja au nyingine, na kama utakumbuka I think mwaka jana au mwaka juzi mwanzoni walikuja kutoa, nadhani wanatoa profile ya wanawake hasa waliopitia pale, wanatufuatilia alafu wanatoa makala maalum.
Naam. Ndio.
Kwa hiyo ndio ikanikumbusha na vitu ambavyo nishasahau nilivyokuwa chuoni. Kwa hiyo ni miaka mingi, lakini niseme kwa kupitia chuo kikuu, mimi nadhani ndio hivi unavyoniona mimi.
Ndio.
Mimi kama nimeanza Balozi Mulamula, wengine wanaita Mama Mulamula, wengine wananiita Liberata, wengine wanaita Libe, wengine wanaita Nyakato. Nategemea vipi hiyo Nyakato huwa mara nyingi sana nyumbani kijijini. Maanake Nyakato mimi ni pacha.
Ah, okay.
Na pacha mwenzangu yeye ni mkubwa anaitwa Nyangoma, mimi naitwa Nyakato.
Oh, sawa sawa.
Kwa hiyo kwa wazazi wetu sasa hivi maskini ni marehemu, Mungu awarehemu, walikuwa wanatuita kwa majina hayo Nyakato na Nyangoma.
Amen. Nyangoma.
Kwa hiyo mimi nimejulikana zaidi katika kipindi kile ambacho nilipewa majukumu makubwa. Sijui kama mtakumbuka maziwa makuu,
Ya, ukanda wa
Ukanda wa Afrika.
ukanda wa maziwa makuu. Huo ndio ulikuja watu mpaka kila mtu akataka kunifahamu. Sasa dada yangu alikuwa utumishi. Akaambia, Liberata uko wapi saa hizi? Maana na mastoa na nini? Nikamwambia niko tumeingia ofisini nyinyi jioni huko, maana kwenye taarifa ya habari ya saa 2 sijui. Akasema basi subiri, tunasubiria kwenye habari, sitakwambia lakini na nani.
Yeye alishapata taarifa kabla.
Alishapata taarifa nadhani. Lakini sasa kabla sijamaliza hiyo, sijaelewa ananiambia nini, akanipigia simu katibu mkuu. Akasema usije ukasikia kwenye habari umeteuliwa kuwa balozi. Ye! Sasa 2004.
Hiyo ndio 2004 sasa.
Akaambia unakuwa balozi lakini unarudi nyumbani. Hey!
Ukahisi kama ni promotion demotion.
Yaani nikashtuka. Sasa hapo ndo naanza kufikiria na watoto na nini na kufunga mizigo na nilikuwa kula naye nje.
Kumbe na familia yote ulikuwa nayo tayari kule nje.
Basi kwa hiyo ndio akasema unahitajika haraka funga na nani, hata kama mizigo itakufuata lakini urudi. Haya sawa. Kwa hiyo ndio nikarudi. Lakini sasa nikamwambia, in fact nikaongea na huyu nani, sio dada yangu lakini huyu pacha mwenzangu. Nikamwambia yani kumbe nimeteuliwa kuwa balozi, lakini kitu kikubwa sana, idara iliyo kubwa sana pale wizarani ndio nikapewa. Wizara ambayo mimi idara inayoshughulika na uhusiano wa kimataifa, ambayo mambo yote ya diplomasia, mashirika
Mambo ya diplomasia.
Diplomasia, uhusiano, mashirika.
yote ya kimataifa na nini. Nikamwambia mimi nitaanzia wapi? Nimezoea kituo changu kimoja tu, sasa ni nani yote hiyo?
Unakuwa tena
Nani akaniambiaje? Huyo pacha mwenzangu akaniambia, Liberata, hakuna kitu ambacho haujui. Jiamini tu kama siku zote utaweza. Akasema si ajabu in fact ukaja pale ukakuta wewe ndio kabisa kinara. Hiyo ndio ilinipa,
Ikakupa nguvu.
Ikakupa nguvu.
ikanipa nguvu.
Za yale mambo manne aliyowaambia mzee.
Ehe, kabisa. Kwa hiyo ndio nikarudi kuwa balozi hapa na kuwa na nani na kuapishwa, na wakati ule Rais nani Mkapa alisema tunaapisha tu, kwa tukaapishwa, na nilikuwa mwanamke peke yangu
Haya.
We.
kati ya wanaume ambao walikuwa sijui 10 sijui wangapi walikuwa wameteuliwa kipindi hicho kujaza nafasi hizo.
Nyingi za ubalozi.
Yes, hata ukiangalia ile picha yani iko pale nimevaa kitenge changu, niko katikati ya wanaume wamevaa masuti yao na wengine unajua hivi, mimi unajua size yangu, hapa naonekana mkubwa, wakati ni kweli kaduchu.
Nataka tuzungumzie kwenye hilo hilo swala la size. Kwa ufupi tu utupe kilichotokea wakati wa mkutano mkuu wa Umoja wa Mataifa ulivyoenda na baba wa taifa wakati rais.
Wewe kweli umefanya homework yako Marco. Yaani
Na kama utatukumbusha pia mwaka.
Ehe. Sasa tumeenda kwenye nani Umoja wa Mataifa, rais kabla hajaretire alikuwa anaenda kuaga mwaka 1985.
Naam.
85.
85 kabla hajaachia.
Miezi, manake ilikuwa ni miezi michache kabla hajaondoka.
Kabla hajaondoka. Basi kwa hiyo akaja,
Ambapo mkutano ulifanyika wapi?
Ndio.
ulifanyika New York. Ehe, kwa hiyo akaja kuhutubia Baraza la Umoja wa Mataifa kama nani yake ya mwisho. Basi mimi wakati huo ndio nimeshapelekwa New York. Niko New York afisa. Kwa hiyo nimefika, no, actually in fact ilikuwa ni ya kwanza, sio ya kuaga. Ilikuwa nyingine kabla ya hapo, yes, maana nilikuwa nimetoka nyumbani wakati nilikuwa sija nani, kwa hiyo mwaka nadhani ilikuwa 83, 84.
Ilikuwa 84.
Ilikuwa 84.
Mkutano ulikuwa 84.
Ehe, mkutano 84.
Yeah.
Yes, wakati huo nilikuwa sijapelekwa New York. Kwa hiyo nikatoka, nikaenda, maana nyinyi mnatangulia, rais anakuja baadaye.
Okay.
Sasa kabla ya nani tulipokuwa kwenye alihutubia Baraza la Umoja wa Mataifa,
Mm.
akimaliza tu anaenda wanampeleka mahala ambapo atakutana na viongozi wengine na watu wengine wanataka kumsalimia. Sasa balozi wangu akaniambia, akasema, "Liberata, kila mtu anaondoka hapo, isije kaonekana watu wote ma TV wanaangalia kiti cha Tanzania kiko wazi
Mm.
Delegation ile ya Tanzania inaonekana.
ya Tanzania ile nani." Akasema, "Kwa hiyo we baki, sisi ngoja tufuatane na mheshimiwa."
Mm.
Kwa hiyo nikabaki kwenye kiti, kumbe waandishi wa habari wote wananiangalia,
Mm.
wakapiga picha hapo ya kuonyesha kwamba nchi nyingine marais wamekuja na binti zao, wameondoka, wameachia kiti cha nchi kwa binti yao.
Mm.
Kwa binti.
Mm.
Picha iliyotoka ni mimi
Mhm.
kwamba ni binti ya of course ya Mwalimu.
Mm.
Sasa habari ikazunguka.
Mm.
Sasa jioni tukawa tumeenda kwa balozi katika kwa chakula na nini.
Mm.
Basi ndio rais ananiita, ananiambia, "Njoo hapa binti yangu, nasikia wewe umesema binti yangu."
Inasemekana yeye ni binti yake.
Inasemekana
Wewe ni
akasema, "Nimeshapata habari kwamba wewe ni binti yangu, binti yangu."
Ehe.
Basi unajua tena Mwalimu wakati huo kozi unamuogopa na nini, akaniambia, "Njoo, njoo, njoo, njoo.
Mm.
Hebu nani?" Akasema, "Lakini wewe nimeshakuona. Tulikuwa Arusha wote, kulikuwa na mkutano wa AICC kabla ya kwenda New York." Kwa hiyo kwa kweli hiyo ndio ikawa make headline news.
Mm.
Rais kaja na binti yake kaachia kuom kiti cha Tanzania.
Mm.
Kwa hiyo ndio hiyo, kama utakuwa umesikia, ndio ilikuwa hiyo.
Hiyo
Mm.
sasa vitu kama hivyo, tukiangalia hiyo ni mwaka 83 84
84.
Yes.
umepata nafasi ya kwenda mpaka kwenye mkutano mkuu wa Umoja wa Mataifa ukiwa binti mdogo ambaye ndo nafikiri ndo umeanza utumishi, ulikuwa huna muda mrefu kwenye utumishi.
Sawa.
Ile ilikujenga kwa kiasi gani?
No, na kwa kweli mimi nilikuwa nasema kama unataka kufanya kuchukua taaluma ya kidiplomasia au katika masuala ya kimataifa, shule kubwa ni kupata fursa ya kwenda New York pale Umoja wa Mataifa.
Mm.
Ndio.
Mm.
Maanake unapoingia tu ni kama umeona dunia yote iko hapa kwenye mkono wako.
Mm.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ni kama inakufundisha vizuri sana na inakujenga, inakupa kama unavyosema hiyo kujiamini.
Mm.
Kujiamini
Mm.
Maanake kama sisi nchi zetu tunakuwa ni wachache.
Mm.
Kwa hiyo mnaenda delegation, tuko Marco na wewe.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mnajigawa, huyu atakuwa kwenye kamati hii, atakuwa kwenye kamati. Sasa wewe ndio inabidi uongoze hiyo kamati.
Mm.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hiyo tu imekupa fursa ya kubwa ya kujiona kwamba kumbe unaweza kuongoza.
Inakupa fursa kubwa. Mm.
Ndio mimi nadhani hiyo ndio ilinijenga sana kwa kuanzia, maana mimi ndio ilikuwa kituo changu cha kwanza na kweli kimenijenga.
Mm.
Maanake ukiwa unaongoza unasema mimi naongea kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ya Jamhuri ya Muungano.
Maanake pale ni nchi imesimama kwa.
Nchi imesimama. Alafu sasa kubwa zaidi hiyo nijenga zaidi ni kwamba umekaa unaenda kwa alphabet.
Mm.
Kwa hiyo kumekaa na nani? Na United States,
Mm. Mm.
Kwa sababu United Republic of Tanzania, United States, United Kingdom.
huku umekaa na United Kingdom of Tanzania, yes. Yes. United States, United Kingdom, USSR wakati ni Soviet Union.
Mm. Soviet Union.
Basi sasa wewe uko pale na hiyo size yako, sauti unaongea kama kweli mimi hapa nani, my delegation, my country will not accept this thing. Basi sasa balozi wa Marekani akawa ananiangalia, akawageukia wenzake, akamwambia, he, aka kamama kana kelele.
Mm.
Na kipindi kile ni kipindi cha Cold War, ilikuwa kipindi cha vita baridi.
Ehe, sana sana, maanake ni wanikubishana, yani maanake huyu United Kingdom ataongea alafu Urusi atajibu na nini, wewe uko katikati hapo.
Mm. Mm. Mm.
Ehe,
Na sisi tulikuwa ni non-aligned movement kwa maana kwamba hatufungamani na upande wowote
hatufungamani wote na
Tulikuwa neutral.
wakati huo.
walikuwa wanatujua kwamba yes, unakaa neutral, lakini kwamba ndio ilitupa heshima kwa Tanzania kwamba yani ndio maana sasa hivi pengine
Inabidi ukae neutral. Mm.
Hivi ni kweli tulikuwa neutral?
neutral of course ukitafsiri hivi, lakini sisi tulikuwa tunaomba kwa tuna lakini ilikuwa imetupa msimamo kwamba nchi yoyote kama Tanzania haijaongea, jamani, Tanzania iko wapi?
Mm.
Tusaidie kwenye hili, tusaidie kwenye hili.
Na Mama Mulamula, tukibaki hapo hapo kwa wakati huo, nini hasa kilikuwa kinakupa confidence kwa maana ya kwamba ulikuwa ukienda kwenye vikao pengine kama hivyo, baada ya hapo unatoa mrejesho nyumbani kwa maana ya kuongea na mwalimu moja kwa moja, kumpa ripoti na kujenga kwa kucourage ama
Yes. Ndio. Sasa mwalimu uzuri wake ni kwamba kwa mfano ilikuwa akija kwenye tukienda akija kwenye mkutano, sinabidi mpe briefing, mweleze mkutano anahitajika kwa atasema anatakiwa kusema nini, tatizo liko wapi, tumsisitizo tuweke wapi.
Mm. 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 Mm.
Basi Sasa anayetarajiwa kutoa briefing kwa mwalimu wakati ule, of course na sasa ni waziri wa mambo ya nje. Sasa kitu ambacho alitusaidia mwalimu, mmekaa nyinyi wengine wote mnasikiliza. Kama wewe mbona tumekuja wote kwenye ndege? Hayo nayo unanieleza ulikuwepo?
Umeyajulia wapi?
Ulikuwa na mimi?
Ulikuwa na mimi? Umeyajulia wapi? Akasema ngoja hao waliotangulia watuambie. Hebu wewe nani unaitwa? Basi watueleze. Mimi nadhani nyinyi ndio mna taarifa ambazo sana. Basi unaanza na unaanza kwa, lakini ndio nadhani ikatujenga.
Ikawajenga.
Ikajenga kuweza hata mimi naweza kaongea na mtu yote.
Na
Mara yako ya kwanza umeongea
Mara ya kwanza.
Ukizingatia wakati ule watu wengi walikuwa wanamuogopa mwalimu.
Wanaogopa kwanza, ukiangalia jicho lile unaona kama inakuona mpaka ndani, unachosema ni kweli au umetunga.
Kwa mfano ukitupa uzoefu wako, mara yako ya kwanza wewe kuzungumza na watu wengi zaidi kwa mara moja, ilikuwa ni mara ya kwanza, ilikuwa ni kwenye tukio gani?
Mimi kuongea na watu wengi, mimi nasema zaidi nilipo kwenye mikutano. Unajua mikutano ya kimataifa ndio unakuta nchi nyingi. Tulikuwa na mkutano wa kwanza ulikuwa wa UNESCO mwaka 1981, ulikuwa 82, ulikuwa unafanyika Arusha. Nchi zote ukisikia UNESCO ni kama Umoja wa Mataifa umehamia Arusha.
Sababu ni swala la elimu linagusa
Linagusa kila nani.
Kila sehemu.
Sasa katika huu mkutano umetumwa kwamba wewe, maana mnaanza katika ngazi mbalimbali. Kwa hiyo sasa wewe ndio upo unahutubia nani nzima. Ni Umoja wa Mataifa umehamia kama huko umehamia Tanzania. Kwa hiyo mimi nadhani nilianzia hapo kupata hiyo kwamba naweza kumbe huwa na unasikika. Unaongea unasikika.
Na watu wakakusikiliza.
Na watu wakakusikiliza. Kwa hivyo sasa baada ya hapo ndio nikaenda Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo mimi zaidi taaluma yangu imekuwa inazungukia sana Umoja wa Mataifa.
Tukirudi tutakuja tuongee umeweza kupata kuweza kuongea mbele za watu, lakini tunashangaa mpaka sasa hivi hujaingia kwenye siasa. Mtazamaji wa KURUNZI na msikilizaji wa KURUNZI, bado tupo na Balozi Liberata Mulamula, tunaongea, tunapata uzoefu ambao ameupitia yeye kwenye utumishi wa umma kwenye mataifa mbalimbali, na akiwa anasema anapenda kusema neno size, na akiwa na size ndogo lakini akiwa na akili kubwa ambayo imemfanya watu wamsikilize na serikali imwamini mpaka amefika ngazi ya ubalozi na kwenda kuwakilisha kwenye taifa kubwa duniani. Nikusisitize, na wewe unaweza kuwa sehemu ya mazungumzo yetu hayo kwa kupitia namba ya simu 0736060706. Pia tukapate mapumziko mafupi, tutarejea baada ya muda si mrefu. Kuna mengi sana kuongea, usiondoke. Naam, tumerejea kwenye KURUNZI Alhamisi ya tarehe 4 mwezi wa 3 mwaka 2021. Bado tupo na Balozi Liberata Mulamula ambaye balozi wake mkubwa ambao mimi naupenda ni ule ambao aliweza kuwakilisha nchi katika taifa kubwa duniani Marekani mwaka 2013 mpaka mwaka 2015, na vile vile alikuwa anaiwakilisha nchi nyingine ya Mexico kama balozi pia. Na nataka tujue mama Balozi Mulamula, kuanzia mwaka 2012 mpaka 2013 ulikuwa mshauri wa masuala ya kidiplomasia wa Rais Jakaya Mrisho Kikwete. Katika utawala ule wakati ule tulipata ujio wa marais wakubwa wawili katika nchi hii, Xi Jinping pamoja na Barack Obama. Na wewe ndio ulikuwa uliratibu zile ziara zote kubwa. Je, hizi ziara ndio labda kwanza utuambie changamoto gani ulikutana nazo kama mwanamke kufanya uratibu wa ziara kubwa kama zile?
Yaani niseme hiyo ndio nasema fursa. Fursa. Maanake mimi sikutegemea, wakati ndio nimetoka Burundi kwenye maziwa makuu, sekretariat ya maziwa makuu, nimemaliza kipindi changu, nimerudi nikuteuliwa.
Ndio.
Basi nimeingia, nimeanza kazi, maana ndio nasikia kwamba kunatarajiwa kutakuja ugeni mkubwa wa rais wa China. Maana wakasema Rais Obama anakuja. Na wewe sasa ndio kama ulivyosema, wewe ndio mshauri.
Unasahau niseme kwamba hata sasa sikumbuka kama nilikuwa nasema nakumbuka kama ni mwanamke au ni mwanamume.
Eh.
Maanake majukumu yani ulali.
Majukumu.
Eh.
Ukianza na Wachina kwanza katika lugha gongana, maanake
Eh. Tatizo la kwanza. Eh.
Mm.
maandalizi makubwa. Alafu sasa kila hatua lazima umfahamishe rais
Mm.
Rais.
aweze kukubali. Mnaenda kwenye ratiba, mnaenda kwenye nini, wanaleta advance party, yani ni vurugu
Mm.
Mm.
vurugu vurugu mechi.
Mm. Na nataka kupata kidogo uzoefu katika maandalizi haya. Wewe ukiwa kama ndio mpokeaji, kwa maana wewe ndio mwenyeji wa wageni hawa, unakuwa mna mashauriano na wale wanaokuja na ugeni huo, kwa maana wote mnashirikiana kwenye kuandaa ratiba na mapokezi yote,
Oh yeah, lazima muende hivi, msiambie hapo ndio zinapotokea sasa.
na ndipo vurugu zinapotokea hapo sasa.
Mnaanza na balozi wao walioko hapa, inakuwa kidogo lakini sasa wanakuja wenyewe
Mm.
Mm.
kutoka huko.
Na vurugu hizi zinakuwa ni za nini?
Yani si mmeshakubaliana balozi
Mm.
Mm.
kwamba utaratibu utakuwa hivi, wakija wanapangua kila kitu
Mhm.
Mm.
Wanataka wapange.
wenyewe, wanataka hivi, wanataka hivi.
Mm.
Rais tumeshakubaliana kwamba rais akifika atapita hapa, ataanza hapa, atanani. Wakija wanavuruga, wanasema hapana, kufuatana na tuseme kwa mfano kama hii kipindi kama hiki.
Mm.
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 Yaani wenyewe wanataka rais wao akifika kuendana, aanzie huko aende huku
Mm. Aanzie huku aende huku.
Mm.
kwa ajili ya kupata nani vipindi vyao. Sisi hatukujua, maana sasa kwa nini unang'ang'ania hiyo time?
Eh, eh, eh,
Mm.
Eh?
Mm.
Sisi kwa time hiyo rais wetu atakuwa na nani? Hapana, hiyo hiyo. Kumbe baadaye ndio balozi wetu wa kule akatuambia huyu anataka aonekane, awepo kwenye shughuli wakati kila kitu ni prime time, naita hilo prime time.
eh, okay. Au, eh,
Mm.
Kwa mfano kama hiyo.
sawa sawa.
Kwa hiyo watabadilisha kila kitu.
Mm.
Lakini of course mambo mengine sio kwamba ni kwa mwenyewe, tuna timu kubwa, watu wanaohusika usalama, wanaosafiri, mambo ya usafiri, mambo ya nini, lakini wewe ni kuhakikisha kwamba program kila delegation zinakuwa sawa, lakini wote mnakubaliana kwamba hasa yote ni ratiba,
Mm. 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 Delegation zote zinakuwa sawa.
Mm.
Mm.
mambo ya ratiba, mambo ya nani, kwamba ya security iko vizuri, lakini pia mpaka kwa mfano wa China ile speech wana time.
Mm.
Sisi unaanza kuongea una speech yako unaweka pembeni, unaanza kupiga soga na nini.
Eh, eh.
Mm.
Wenyewe yani kama mashini tu.
Kwa wanaisoma yote neno kwa neno.
Yani
Kwamba labda pengine kama paragrafu hii mpaka hii ataongea kwa dakika ngapi,
ataongea kwa dakika ngapi?
Mm.
Kwa hiyo sasa hii wanakutaka na wewe kwamba rais wako
ataishia sekunde ya ngapi.
Mm. Naye afanye hivyo.
Mpite humo humo.
utupe nani hivi, tunataka tujue ya rais yako itachukua muda gani. Nikamwambia he, rais wangu bado anaandika speech mpaka siku anaitoa,
Eh.
Mm.
dakika anaitoa. Sasa mimi niwape speech wakati yeye hata mwenyewe
Mm. Mm.
Mm.
nani hajaikamilisha au hajaitoa.
Mm.
Lakini
Hivi rais anaandika mwenyewe speech?
anaandikiwa, lakini baadaye anaitengeneza mwenyewe
Mm.
Anavyo vitu vyake ana eh.
anavyoona. Hasa kama Rais Kikwete lo alikuwa anaitengeneza kwa nani sana.
Na, okay.
Lakini of course marais wote huwa si wachache sana ambao wanalisoma kama alivyolipata, kwa hiyo wanalitenga.
Kama alivyoletewa.
Nipe.
Ah, ngoja kwanza nani Edna.
Mm. Mm.
Changamoto zaidi ya Wachina ilikuwa ni lugha.
Mm.
Ilikuwa lugha, lakini pia na
Ni lugha na hizo kutaka kutengeneza program zao za TV na nini na nini.
ehe ni
Lakini ulitumia kwa sababu ukija hivyo tena kwa miaka ambayo tunaendelea, kwa sababu sasa dunia kidogo inakuwa nafuu kwenye upande akiwepo mwanamke, hakuna ubaguzi sana, yani watu wanakubali. Hakuleti kwa sababu kama wale wenzetu ni ma socialist wenzetu, lakini ukiangalia hawana wanawake wengi sana kwenye utawala wao.
Ndio.
Haikuwa kikwazo wao wakija wanakutana na mwanamke afu ndio mshauri wa diplomasia kwenye nchi na nini,
Kwa upande wao hiyo hawana shida.
hawana shida.
Hawana shida hawana kabisa, kama wanayo labda ni moyoni,
Mm.
Mm.
lakini hawaonyeshi.
Mm.
Sio kama kwa mfano wewe unakuja kulisha wakati niko mambo ya nje kulikuwa na ugeni kutoka Iran.
Mm.
Mm.
Wamefika mkurugenzi wa hiyo idara mwanamke.
Mm.
Sijui protocol mwanamke.
Mm. Afu Iran.
Wakasema yani wakafikia wamefanya makusudi, maana wanajua kwamba nyinyi sisi wanawake kwa kweli hata kwanza mpeani mikono mfanye
Eh. Eh.
Mm.
nini.
Mhm.
Lakini kwa China of course haikuwa tatizo.
Mm.
Lakini unajikuta wewe peke yako mwanamke katika wanaume, hakuna hata mwanamke hata yule nani, labda yule ambaye wakalimani
Eh. Ah, okay.
Mm.
ndio anakuwa ni mwanamke, lakini wa kwamba mnapanga naye kuna mwanamke ambaye umekutana naye
Sawa.
Mm. Ushirikiano kwenye delegation arrangement hakuna.
hakuna kabisa, hakuna kabisa.
Na kwa ziara ya Rais Obama?
Alafu sasa wale nyingine niseme ni marafiki zetu, lakini hawana kuaminia, yaani
Mm. Hawana kuamini.
hawaaminiani, yani kuna ile
Lakini hilo sio tatizo la kwenye jumuiya ya kimataifa kati ya nchi na nchi.
na nchi na nchi mnaita marafiki, lakini kuna mambo nani, kuna kutokuaminiana sote.
Lakini kutokuaminiana ndani yake.
Yes,
Kwenye masuala pengine ya usalama na nini.
ya kuwa usalama, lakini Pia ile ukimpa hiyo kauli anasema, una uhakika hii? Labda tumtafute rais.
Wanataka
Yes, wanaenda tupeleka sana kwenda
Wapate uthibitisho kwa
kila kitu.
uthibitisho katika ngazi ya juu. Kila wakati lazima wacheki na nani. Hii kweli hata balozi wetu akituambia yuko China, watakupigia wanauliza hivi this is true. Kama that's how balozi alichowaambia ndio hicho.
Ndio hicho.
Kwa hiyo wenyewe kila wakati ya kutaka nani kucheck hivi. Lakini ya balozi Obama, I mean Rais Obama, hiyo ndio ilikuwa kali yake.
Ya Rais Obama.
Yaani nasema kumpokea rais wa Marekani ni kazi kubwa. Maanake wale ni kama hivi mna studio hii, wataibadilisha yote. Hakuna kitu kitakachobaki hapa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ndio kama walikuja wakiamini kwamba hata ikulu yetu ibadilike kwa ajili yake.
Wanavyotaka wao.
Wanavyotaka wao. Yaani sasa wale ni ubabe.
Na kidiplomasia hiyo sio sawa.
So lakini sasa mnakuja mnakutana na wadi, maana wanakuja ngazi tofauti. Wanakuja wale ambao ni wa usalama, wanakuja wale ambao ni wa sijui nani ulinzi, wanakuja sasa wakija wenzenu wa kutoka mambo ya nje hapo mnaelewana.
Mnaelewana.
Lakini wale wengine ni ubabe tu.
Diplomasia zinakutana.
Yes, ni ubabe tu, anakwambia hiyo hiyo na nani, hapana, hii hatukubali. Jamani, hamkubali, sisi ndio yetu hiyo.
Na ugeni, kwa mfano ugeni wa Rais Obama, ukiachana na ule wa Bush, ugeni wa Obama mlijiandaa kwa muda gani? Kwamba taarifa mlipata muda gani kabla hajaja na maandalizi yalianza kwa kipindi gani?
Na kwa kweli Tanzania ndio maana wanatusifu kwa maandalizi, sidhani kama kuna nchi inatufikia. Ilikuwa muda mfupi, yani less maybe in 3 months. Lakini
Miezi mitatu ni muda mfupi kupokea
yes, kwa ugeni kama huo. Lakini yani kila kitu kilienda sawa sawa.
Miezi mitatu.
Yes. Yani kila kitu kilienda, hakuna kulikokuwa na tatizo, mpaka na wenyewe wa relax. Maanake sisi kwa kweli mimi nadhani tuna nani uzoefu wa kupokea wageni, lakini pia unajua sisi ni wasikivu, sio wabishi. Kwa hiyo mimi nadhani mambo yetu mipangilio inakwenda vizuri. Kwa mfano kama hivi umeona nimeingia kwa nimekuta red carpet. Nimeingia hapo nimekuta blue. Watakwambia ondoeni. Shughuli tunayotaka leo haitaki red carpet. Jamani sisi kila rais anapoenda si tunataka red carpet.
Tunaweka red carpet.
Ah, sema hatutaki red carpet. Ondoeni. Tunaondoa, afu kishaondoa nyinyi itakuwaje? Kwa hiyo ndio hayo, yani kila kitu kidogo, yani mpaka kitu kidogo, zawadi. Si rahisi wakija wanapeana zawadi.
Peana zawadi.
Yani wale hawakubali mpaka wazione kwanza, wakague na wakubali kwamba nyinyi sasa mimi rais nataka kumpa hiki.
Wakague.
Wanaambia no, no, not this. Sasa nyinyi mnatuchagulia mpaka zawadi.
Mnataka nini? Kwa hiyo na ile ndo tukiangalia, manake baada ya ile ziara ndo kipindi kifupi ukaenda Marekani. Labda ile ndio ilikuwa chanzo cha kuona uwezo wako, wakaona kupeleke moja kwa moja ukaonane na
Hata in fact na nani uamuzi wa kunipeleka ulishatokea kabla ya hapo.
kabla ya
Kabla ya ugeni.
Kabla ya ugeni.
ugeni.
Sasa wakati ile ukishateuliwa, si wanapeleka makaratasi kule kusudi wakubali kwamba wanakubali kukupokea kama balozi wa nchi na nani. Yalivyopelekwa wakaambia hapana, Rais Obama anakuja huko, kwa nini huyu asibaki huko akatusaidia katika kuwa ndio contact point.
Maandalizi na nini.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hiyo ndio ilikuja ikanifanya na mimi nikawa nikapata nafasi ya kumpokea na wakati anafika nilitambulishwa. Rais akanitambulisha kwamba huyu ndiye atakuwa balozi wetu.
Itakuwa balozi. Okay.
Basi lakini na uzuri wa balozi na mimi Rais Obama alinikaishika sura mpaka anafika Washington bado ananikumbuka.
Mm. Kwa hiyo ile kwenda kujitambulisha,
The elected ambassador.
Yes.
kwenda kupeleka zile hati za utambulisho isiwe ni watu ambao mnafahamiana.
Tunafahamiana.
Eh.
Alafu nani utaratibu wa Rais Obama ulikuwa ni kwamba kupeleka hati, maanake kawaida unaenda na mastafu wako wa ubalozini.
Mm. Mm.
Akasema hapana, mimi utaratibu siutaki.
Mm.
Mimi nataka balozi aje na familia yake.
Aje mwenyewe. Ah, okay.
Sasa mimi akisema familia yako, anasema inabidi utoe nani aje na familia.
Eh.
Familia yangu iko kila mahali na waletaji wametawanyika, lakini ikabidi tufanye mpango tuende.
Eh. Watu wametawanyika.
Kwa hiyo mnafika pale, anasema hizo hati ni napokea na nini, akasema achana naye, nimeshajua utaongea nini, maanake wanamsha kuomba utasema nini, upeleke mapema hizo salamu utakazokuwa nazo.
Sawa. Eh. Eh. Sawa sawa.
Akasema basi nakupa za kwangu na wewe nipe za kwako, achana naye tuongee kama familia.
Mm. Mm. Eh, tuongee kama familia.
Yes
Sawa sawa.
Familia zizungumze.
kabisa, yani unajipata feeling ambayo sio ya kawaida kabisa.
Sawa sawa.
Unyenyekevu wa yule rais ulikuwa ni kitu kingine kabisa, anakuona yani kama mwenzio.
Si Mwafrika mwenzetu. Yule si Mwafrika mwenzetu bwana.
Yani nadhani
Na.
Yule DNA na bado
Kwa hiyo
DNA yake labda.
inamsumbua.
katika marais wote ambao umefanya nao kazi ukiwa Marekani, Washington DC, katika marais wote ambao umefanya nao kazi, unataka kuniambia Barack Obama ndio alikuwa ni Wanasema ni best president ever, kwa maana ya kwamba ni
Kusema best sijui, lakini kwa rais ambaye nilisikia kuwa huru, comfortable, Rais Obama.
Kuwa huru kufanya
Yaani hakupi nafasi ya kujisikia kwamba wewe mnyonge au wewe jamani mimi ni rais.
Sawa sawa.
Mpaka unasema hata kama ni rais. Maanake anawakaribisha.
Na
Kwa mfano wakati ule Tanzania ilikuwa bado ameiweka mbele sana. Kwa hiyo hata kama akisema naalika watu kwa dina ndogo,
Watanzania mtakuwepo.
Tanzania mtakuwepo. Kwa hiyo sasa mkiwa kwenye dina ndogo, anapita kila meza.
Sasa. Kwa hiyo White House pale ilikuwa unaingia
Wewe kwako ni nyumbani.
Nilikuwa kama nyumbani.
Balozi Mulamula, kwanza niwarudishe watazamaji wetu, niwakumbushe muendelee kupiga simu kwenye namba 0736 060 706. Tuma arafa yako au piga simu, tutakuwa na wewe moja kwa moja hapa tuchangie mazungumzo yetu kwa mazungumzo tu kama anavyosema walikuwa wakiyafanya na Rais Barack Obama, ndio tunayoyafanya hapa kama familia tu. Tunajadili, tunapata uzoefu. Wasichana ambao mnasikiliza, wanawake ambao mnasikiliza, hata kama unataka ufungue biashara yako ya maandazi, ufanye nini, kitu kikubwa tunachoambiwa jiamini kwanza. Ukijiamini utafanikiwa. Mabinti wanauza perfume siku hizi, wanauza nguo, wanauza nini. Jiamini, utaweza kufanya biashara yako vizuri na utafanikiwa katika eneo lolote. Sio lazima kwenye diplomasia tuseme lazima ukawe ngazi za juu huko wapi. Kwenye hilo eneo lako tu ukijiamini unaweza ukafanikiwa. Balozi Mulamula, kuna hili swala ambalo linatokeaga sana ikitokea ameteuliwa mwanamke kwenye ngazi fulani, badala ya kusema tu Edna Lameck ameteuliwa kuwa mwenyekiti wa tume ya maziwa makuu, labda huko nyuma zilikuwa nafasi wanateuliwa wanaume, inakuja inaanza kusema mwanamke wa kwanza, mwanamke wa kwanza kuwa makamu wa rais wa Marekani, mwanamke wa kwanza kuwa makamu wa rais. Kuna ulazima kwa kusema mwanamke wa kwanza. Kwa nini usitaje tu Liberata Mulamula amekuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Yaani nasema ndio nasema kwamba tuje tuondokane na hiyo ya kwanza. Tuondokane na takwimu kwamba na nikasema mbona huwa hawahesabiwi wanaume, lakini sisi ndio wa kwanza, sisi ni maana mwisho. Ndio maana hii of course moja kwa upande mmoja ni nzuri kwamba inakuonyesha, inakutambulisha kwamba oh, yani kumbe mwanamke ameweza kupata hiyo nafasi. Lakini sasa imekuwa kama tunanyanyapaliwa. Maana hata kama wanasema kiongozi, mimi sijawahi kusema wanasema mwanamume kiongozi, mwanamke kiongozi. Nikamwambia jamani, mimi niiteni kiongozi. Sio lazima kwamba mwanamke nani kiongozi ni kiongozi.
Sio mwanamke,
Kwa nini mwanze na mwanamke? Sasa ndio hizo tunazosema kwamba ni mtizamo ambao sio mzuri, lakini hizo stereotypes wanaita, ndio maana unasema akiwa makamu wa rais wanasema makamu wa kwanza mwanamke. Ni historia, ni mzuri, lakini isiwe kama ni kutunyanyapaa, kwamba umekuwa wa kwanza wa kwanza. Mimi nasemaga nimetokea kwamba nimekuwa wa kwanza wa kwanza sehemu nyingi. Lakini nasema hainipi faraja sana kwamba nimekuwa wa kwanza wa kwanza. Au nikiwa wa kwanza nakuwa wa mwisho. Yaani ukishakuwa kama Wizara ya Mambo ya Nje. Si nilikuwa nani kati nilikuwa wa kwanza mwanamke. Tangu nimetoka hakuna mwanamke hata mmoja aliyopata nafasi.
aliyopata ile
Sijui tutaendelea mpaka lini wewe hivyo. Mimi nitegemea baada ya hapo tutakuwa akitoka mwanamume huyu ataletwa mwanamke huyu ataletwa nini.
Itaendelea.
Ndio hayo sasa ya
Lakini kwenye ubalozi angalau ulipishana na mwanamke, alitoka mwanamke balozi wa Tanzania nchini Marekani.
Yeah, akatoka balozi Mwanaidi Mwaja. Alafu mimi nikateuliwa. Na wakati ule balozi, niseme kweli, Rais Kikwete alikuwa amepania kwamba ni nafasi na ni wakati wa wanawake. Akasema manake tunao wa kutosha. Kwa hiyo kila ikitokea kamwanya tu anatuteua. Ikitokea kamwanya tu anatuteua. Kwa hiyo ndio maana hata hiyo wala kuangalia hata kama huyu mwanamke amemaliza ngoja nimweke mwana mwingine, alikuwa anatafuta mtu ambaye ataweza. Kwa hiyo nakuta ni mimi.
Kwa maana hiyo na mfumo wa kiutawala unaweza ukachangia kwa kiwango kikubwa au kumpandisha mwanamke ama kumshusha.
Hey, maana unaposema mfumo, yani huo ni wa utawala, hiyo wanaita system. Yani kama haijakaa vizuri, Ni vigumu, maanake nakuwa mnategemea mtu tu.
Mm.
Mm.
Akishatoka huyo basi, maanake haiko kwenye system.
Haipo kwenye mfumo,
Haiko kwenye mfumo.
Kwamba hapa atafuata huyu, baada ya huyu atafuata huyu.
Kwamba atana hivi au ni matakwa ya mtu.
ni matakwa ya mtu, haijaandikwa sehemu kama.
Haijaandikwa popote.
Mm.
Na ndio maana sasa hivi tunaposukuma kwamba kuwepo na kwa mfano kwenye bunge viti maalum, nani asilimia sijui ya 30 tunaenda kwenye 50.
Mm. Mm.
Maanake bila hivyo ni kwamba hakuna,
Mm.
Mm.
haiwezi kutokea.
Hivi nchi za Kiafrika ziko tayari kweli kwenda kwenye 50 kwa 50?
Ukiacha hivyo hivyo haiwezi kutokea. Sasa hivi tumeshafika kwa mfano kama nani Rwanda si 50 kwa 50, South Africa 50 kwa 50 kwenye nani serikali.
Rwanda. Mm. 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 Ndio.
Mm. Mm.
Ethiopia ni karibu 50 kwa 50 katika serikali.
Mm.
Kwa hiyo inawezekana.
Inawezekana.
Maanake wapo, si hao wako na wapo.
Eh. Eh.
Mnashindwaje hiyo nani nafasi? Wote kwa mfano mimi nilikuwa nasema kwa mfano wanaotoka chuoni, kama
Mm.
Mm.
tulivyomaliza chuoni.
Mm.
Sisi wakati ule ilikuwa mwalimu ameamua ni msoma resolution wanawake wote
Eh.
Mm.
waende chuoni. Sasa
Wanawake wote waende chuo.
Mm.
maanake silikuwa kwamba ukimaliza unafanya kazi sio miaka 2
Mm. Eh. Eh.
Mm.
alafu ndio uende chuoni.
Eh.
Mm.
Mwisho mwalimu akapitisha, mwalimu mwisho akasema hapana.
Uunganishe moja kwa moja.
Muunganishe moja kwa moja. Kwa hiyo sisi ndio tulikuwa tumemaliza, ndio imepitishwa hiyo, tukaingia wote.
Sasa.
Kwa hiyo katika darasa letu chuo, wakati mwaka wetu wanawake tulikuwa zaidi ya wanaume. Tuliingia wengi kweli.
Lakini ilikuwa anazingatia pia ufaulu.
Yeah, of course sio kama mnapelekwa kama nani tu.
Ili mradi tu mwanamke.
Sisi tumefaulu.
Eh.
Sifa za vigezo lazima
Sifa za vigezo vyote
Eh.
zizingatiwe.
Mm.
vinazingatiwa, vyote vimezingatiwa. Lakini sasa maana walikuwa wakikuacha ufanye miaka 2, baada ya hapo umeolewa, umepata umekuwa mjamzito.
Mm.
Maana nini? Huwezi kwenda chuoni. Ndio mwalimu akaliona hilo.
Kwenye tukibaki hapo kwenye la kujiamini, mimi natamani kujua siku ambayo aidha ulipokea simu ama ujumbe mkali sana kutoka kwa rais ambao ulikufanya pengine usilale, alafu baadaye kuna kitu kikakupa nguvu kwamba hili unaweza kulipokea.
Mm.
Kilikuwa ni kitu gani?
Sio, of course mengine huwezi kuyasema na nani na, lakini kitu ambacho rais akishakasirika,
Mm. Mm.
Mm.
Mm.
mfano wakati uko labda katibu mkuu au uko ni balozi, anakupigia mwenyewe, anaambia hivi, Liberata huku unafanya nini?
Mm.
Mbona sikia kwenye vyombo vya habari na nani, wewe kazi yako nini?
Mm.
Unajisikia Mungu. Alafu anapokuambia kama wanavyosemaga wengi, wanasema mtu rais akikupigia unasimama.
Mm.
Kama muonani.
Unahisi anakuona.
Unahisi anakuona.
Unahisi anakuona.
Anakuona. Kwa hiyo mshtuko unaopata huo, unasimama, unasimama.
Kwa hiyo ukasimama. Ukiwa chumba.
Mhm.
Mhm.
Unasimama. Alafu anakuambia na hii, hii, na hii, ndio mheshimiwa, ndio, anasema ndio mheshimiwa, umenielewa?
So unaitikia tu.
Au unaitikia tu. Kwa hiyo hiyo imenipata mara nyingi sana.
Mm.
Nimepata mara nyingi sana. Au unakuta ujumbe umerudi, unaambiwa rais anakutafuta.
Mm. Mhm.
Amekupigia kupati.
Ah, ah, ah. Na kipindi kile simu nyingi ni za mezani.
Kama mwanamke.
Ukitoka tu maana yake umeacha simu.
Umeacha simu.
Mm.
Hata za mkononi wakati imeshakuwa za mkononi, mimi kuna rais alikuwa ananitafuta.
Eh. Kipindi cha Mheshimiwa Kikwete zilikuwepo tayari simu.
Ehe, zilikuwa imeshatoka kwa gari. Kwa
Eh.
Mm.
hiyo sasa mimi wakati kuna wakati rais alikuwa ananitafuta mimi niko nimeenda Afrika, amini pale New Africa.
Mm. Mm.
Mm.
Mm.
Mtu amekuta ametoka nje amekuja kunikaribisha lunch, akasema ngoja twende tukae.
Mhm. Ukaenda kula lunch kujivinjari.
Unatoka imagine unavinjari na nini?
Ehe.
Naona simu. Rais. Basi anakupa maelekezo, unajibu, unajibu. Nikamwambia, lakini bado uko wapi?
Ah, ah.
Maana naona unavyojibu.
Mbona na Rais Kikwete alikuwa, lakini wewe uko wapi bwana?
Mbona uko wapi bwana?
Eh, eh.
Mbona unajibu ndio ndio?
Ndio ndio.
Sielewi unachojibu. Kuna msanii mmoja, nataka hii nikuelezee alafu niunganishe na story yako unipe experience yako. Kuna msanii mmoja ambaye mimi ni rafiki yangu. Huyo msanii sasa hivi ni mbunge pia.
Ndio.
Mm.
Aliwahi kupigiwa simu siku moja akiwa nyumbani asubuhi sana. Kwa hiyo akakuta missed call, akawa ile namba hakuitafuta. Baadaye tena baada ya muda ile namba ikampigia. Alipompigia akapokea simu. Halo. Mambo vipi bwana? Ah, salama tu, nani mwenzangu? Kikwete hapa. Ha? Anakwambia nilikuwa nimekaa kwanza nikasimama. Jasho likanitoka. Akasema mheshimiwa, mimi so wewe mimi Jakaya tu. Ehe. Basi akapiga piga basi ananiambia toka siku hiyo simu yangu kwanza ikiingiza namba ngeni huwa lazima niulize mara mbili mbili, huyu nani?
Mbili huyu nani?
Na aipokee, maana yake anaweza akawa hiyo afu aipokee.
Kwa hiyo ikakubidi useme mkuu niko hapa New Africa.
Eh.
Yaani ilibidi niseme, kasema mheshimiwa samahani nilitoka kwenda lunch.
Eh.
Akasema si useme tu.
Ah, ah, Tukielekea mwisho wa kipindi chetu, kuna swali wengi huwa tunajiuliza. Sababu bahati nzuri leo tumekupata ambaye muhusika moja kwa moja. Ni upi ukomo wa kutumia jina la balozi?
Yaani sasa kumbe ubalozi ni kama jeshi. Hamna tofauti na ukishakuwa general mpaka unakufa ni general. Kwa hiyo ukishakuwa balozi, yani wewe mpaka unakufa. Sasa wakozi wanaongeza na balozi mstaafu. Na ndio maana naambia kila wakati jamani, watu wasije wakachanganyika. Wakafikiri nimekuwa tena nimerudi Washington kama balozi na lakini balozi mstaafu. Na bahati nzuri viongozi anaweza akabadilisha. Akabadilisha akaja rais akasema a hawa hapana. Lakini viongozi wote wakiwa wakiingia wanasema hawa jamani, hawa waendeleeni mabalozi.
Kwa hiyo mnaweza kaa kuna wakati mwingine mnatumika pia kwenye mambo mbalimbali.
Kwa kuna kwa washauri, kama sasa hivi mimi of course natumika kama mshauri wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa, kama balozi. Kwa hiyo hiyo naendelea naye kwa kweli mpaka Mpaka mwisho, mpaka mwisho wako.
Mpaka mwisho. Tukie simu bahati mbaya imekatika. Tunaelekea tarehe 8 Machi, siku ya mwanamke duniani. Tumalizie dakika moja, balozi Mulamula, balozi mstaafu. Ipi nafasi ya mwanamke katika kuleta usawa wa kijinsia? Kwa dakika mbili tu.
Niseme moja, bila kuwa na nafasi ya uongozi, na ndio maana kauli mbiu hii ni kwamba mwanamke na uongozi. Kama hujapata kuwa na nafasi ya kuwa na uongozi, maana katika uongozi ndio anafanya maamuzi. Kama anavyosema hata uteuzi ninakuwa kwenye nafasi hiyo. Ndio hapo unapopata heshima. Ndio hapo unaweza kuwatetea wenzio ukiwa kwa mfano hapa mngekuwa mimi sina nafasi ya uongozi mngeniita. Ningekuwa sio balozi, sijui kama mnaita wangapi.
Kwenye chumba cha maamuzi.
Cha nani. Kwa hiyo sasa hiyo inakupa nafasi ya kuweza kuleta kama ni usawa ambao si usawa wa maneno. Of course wote tunapigana, ni wanaharakati. Lakini kama hujaingia kwenye nafasi ya uamuzi wa kuweza kuwapa nafasi ya uongozi wanawake, kuweza kuwahusisha hata kwenye kwa mfano kwamba tuna janga sasa hivi, maamuzi yanayofanywa sio kama wanawake ambao ni wako mstari wa mbele wanahusisha. Kwa hiyo mimi nasema bila kuwa kwenye nafasi ya uongozi ni vigumu sana kuweza kupata hiyo nafasi.
Asante sana.
Sawa.
Nikushukuru mama kwa muda wako, Mheshimiwa Balozi mstaafu Liberata Mulamula, kwa kuja kuongea nasi takriban saa nzima. Yaani umechukua muda wako saa nzima pamoja na shughuli zako nyingi umekuja kuongea. Mimi nashukuru, naamini waliokusikia wameongeza nafasi ya kujiamini. Haswa mabinti, mimi nagusa sana haswa mabinti wameongeza nafasi ya kujiamini. Naam, nikushukuru mtazamaji wetu wa Mlimani TV, bila kumsahau msikilizaji wa Radio Mlimani 106.5. Hii ilikuwa ni Kurunzi ambayo inakujia kila Alhamisi na ikiongozwa nami Marco Kilo au kipenda niite Kibwana. Siku ya leo ya Alhamisi tulibahatika kuwa na Balozi Liberata Mulamula ambaye alikuwa balozi katika kipindi kirefu kuanzia mwaka 2004, lakini akaja kupata kuwakilisha nchi kuanzia mwaka 2000, miaka ya 2012 mpaka 13 katika utawala wa Mheshimiwa Rais Jakaya Mrisho Kikwete katika awamu ya 4. Hatuna mengi, tumeongea mengi sana, naamini kwa waliosikiliza kuanzia mwanzo au waliokuja njiani umepata chochote kile ambacho umeondoka nacho leo. Nikukaribishe tena Alhamisi ijayo kwenye Kurunzi ya Mlimani TV pamoja na Radio Mlimani, lakini tukutane tena kwenye Mlimani Asubuhi kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa saa 12 mpaka saa 4 asubuhi. Usiku mwema.
Kwa mijadala ya siasa inayomulika na kutoa mwanga wa mahala taifa la Tanzania, Afrika na dunia nzima linapoelekea. Usikose kuangalia kipindi cha Kurunzi kila siku Alhamisi kuanzia saa 2:30 hadi saa 3:30 usiku. Hapa hapa Mlimani TV, elimu kwanza.